Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa 8 hadi wa 12. Nitasoma katika jina la Bwana. Na katika nchi ile ile walikuwapo wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Amin. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwema mtakatifu, uwezaye na utendaye makubwa, sifa na utukufu, sifa na heshima virudi kwako katika kiti chako cha enzi ya Bwana. Ninaomba kwa ajili ya neno hili la siku ya leo, kwa ajili ya habari zako Yesu Kristo, naomba kwa nguvu ya Roho yako Mtakatifu tujifunze sawasawa na ahadi zako kwa utukufu wako. Ninaomba na kushukuru, amen. Tuongozwe na kichwa kinachosema nguvu na mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu na mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Neno Yesu limetafsiriwa katika Injili ya Luka kama tulivyosoma kwamba ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao. Jina Yesu linaokoa wanadamu wote na linaokoa wanadamu waliofarakana na Mungu wao. Yesu alikuwepo mbinguni akashuka duniani ili atuokoe sisi wenye dhambi tuliofarakana na Mungu kwa njia ya dhambi zetu. Yesu alikuwa na uwezo wa kuvumilia mateso ya msalaba, akatufia sisi watu wenye dhambi, akakufia wewe mtu mwenye dhambi, akafanya kwa niaba yako, akalipa fidia kwa damu yake. Hebu tuone Yesu anayo mamlaka yote. Yesu anayo mamlaka yote. Yesu alipofufuka, siku ile alipofufuka, aliwaambia wanafunzi wake na wafuasi wake, nimepewa mamlaka yote duniani, mbinguni na duniani. Nimepewa yote, mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu alipofufuka alionyesha kwamba yeye si wa duniani tu, bali Yesu ni wa duniani, lakini hapo hapo Yesu ni wa mbinguni, akiwaokoa watu na dhambi zao, wale ambao wamefarakana na Mungu wao. Naomba tusome Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 28 mstari wa 18. Neno la Mungu linasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Lakini tusome Mathayo sura ya 11 mstari wa 27. So neno la pili kutoka Mathayo sura ya 11 mstari wa 27. Neno la Mungu linasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna mjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Ndugu yangu unayenisikiliza, katika maandiko haya tunaona kuwa Yesu anaitambulisha mamlaka yake, na haitambulishi mamlaka yake kwa wanafunzi wake tu wale 12, lakini anaitambulisha mamlaka yake kwa wafuasi wake, lakini kwa wale watakaofuata baadaye, ili wamtambue kwamba yeye ni yote katika yote. Katika yote hakuna kinachosalia. Katika yote hakuna kinachosalia. Vitu vyote viko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Mapepo, nguvu za giza, wachawi, vyote hivyo viko chini ya uweza wa Yesu. Mwana ampenda Baba na Baba ampenda Mwana. Yesu amekabidhiwa vitu vyote mkononi mwake. Amekabidhiwa maisha ya wanadamu yetu sisi tuliopo. Wanadamu wote tuko chini ya mamlaka ya Yesu. Jipige kifua unavyoweza kujipiga. Fanya hayo ambayo unataka kuyafanya. Tembea utembeavyo na fanya ufanyavyo, lakini ujue uko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Fanyia wenzako ubabe unavyoweza, lakini ujue kabisa kwamba wewe uko chini ya mamlaka ya Yesu. Baba wa kanisa mmoja anaitwa Eusebius alimsema Yesu kama nabii, kuhani mkuu na mfalme. Yesu ni nabii kwa sababu alihubiri na kutangaza makusudi ya Mungu katika maisha yake. Ametangaza wokovu kwa mahubiri yake yaliyokuwa na nguvu ya kushinda, mahubiri yaliyoshinda wahubiri wengine, na mahubiri yaliyoshinda nguvu nyingi za mapepo na nguvu za giza. Na waambie ukweli, hakuna mtu aliyewahi kuhubiri kama huyu alivyohubiri. Walikuwepo manabii na walikuwepo watu wengi sana, lakini hakuna mtu ambaye aliyoshawahi kuhubiri kama Yesu Kristo anavyohubiri. Na watu walivutwa sana na mahubiri yake. Watu wameletwa karibu sana na kukusanywa sana kwa mahubiri yake. Ndio maana nasema Yesu anayo mamlaka yote hata sasa, na anayo mamlaka yote siku zote za maisha yetu. Yesu alifundisha akiwa na amri kwa sababu alikuwa na mamlaka ya kuhubiri na alipewa mamlaka ya kuponya na kuokoa wanadamu ambao wanateseka na ulimwengu. Kwa sababu mamlaka ya Yesu, mahubiri yake yanatudai, kwa lazima tuweze kuyafuata. Haya mahubiri ya Yesu tunapaswa kuyafuata. Yesu ndiye mwenye mamlaka ya kuwahukumu watu wote siku ya mwisho. Tunapoitii mamlaka ya Yesu, tunayo ahadi, tena tunayo ahadi ya uzima wa milele. Na ndugu yangu, hebu kubali hii ahadi iingie katika maisha yako. Uzima wa milele umo mikononi mwa Yesu, jua hilo. Naye kwa mamlaka yake anatupatia sisi tunapong'ang'ana na tunapomng'ang'ania Yesu katikati ya maisha yetu. Naomba tushirikiane waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya kwanza mstari wa 20 hadi wa 22. Waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya kwanza mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Ninasoma katika jina la Bwana. Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, Akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka kuwa kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Naomba tuendelee, some kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 14. Kitabu cha Danieli sura ya 7 mstari wa 14. Naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Kwa mamlaka yake ni ya milele, ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Ndugu yangu mpendwa unayenitazama, uweza wa Yesu ulidhihirika pale alipofufuka kutoka kwa wafu. Mungu alipomfufua Yesu Kristo, alimweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Aliwekwa juu kuliko ufalme wowote ule, kuliko nguvu yoyote ile, na kuliko mamlaka yoyote. Dhidi ya mamlaka ya nguvu tawala, juu ya kila jina litajwalo. Yesu ni juu ya majina yote yatajwayo. Tawala zote ziko chini ya mamlaka ya Yesu Kristo. Tunapokubali kutawaliwa na Yesu, unapokubali leo kutawaliwa na Yesu, hakuna mamlaka wala hakuna nguvu itendayo chochote na itakayokuweza katikati ya maisha yako. Yesu ana mamlaka na utukufu, hashindwi kufanya jambo lolote, na haijatokea kwamba ameshindwa kufanya jambo lolote, na haijawahi Yesu ameshindwa kufanya jambo lolote. Yesu Kristo ni mfalme ili watu wote wamtii. Yesu Kristo ni mfalme ili watu wote wamfuate katika maisha yao. Ufalme wa Yesu ni wa milele na pia hauangamizwi. Ufalme wa Yesu ni wa milele na pia hauangamizwi. Mamlaka ya Yesu ni ya kudumu, haitapita, ni ya milele na milele. Kwa hiyo unapomshika Yesu, umeishika mamlaka ambayo hiyo mamlaka siku zote inakutegemeza kwake. Yesu ameadhimishwa, yaani ametukuzwa kuliko jina lingine lolote. Ameinuliwa juu sana kuliko mamlaka wala nguvu yoyote, na vyote vinapita na Kristo anaendelea kuinuliwa katikati ya maisha yako. Pendwa msikilizaji, Yesu ameinuliwa sana na jina lake ni la thamani mpaka leo. Linapotajwa mapepo, watu wenye mapepo wanajua. Linapotajwa nguvu za giza zinatikisika. Linapotajwa nguvu za mapepo zinatikisika. Kwa nini? Kwa sababu limetajwa jina ambalo ni kiboko cha mambo. Kwa jina la Yesu kila goti litapigwa, hata kwa unafiki litapigwa. Watu wanyenyekee na kutegemea nguvu aliyo nayo Yesu Kristo. Watu waamue kusimama na Yesu ili waendelee kushinda na zaidi ya kushinda. Kila kiumbe, kila mtu apige magoti mbele za Yesu. Kila ulimi ukiri kwamba Yesu ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Na unapokiri, na yeye siku ya mwisho atakukiri mbele za Baba yake. Hebu tuangalie maadui chini ya mamlaka ya Yesu. Mungu ameviweka vitu vyote chini ya mamlaka yake, hilo tujue. Kinachowekwa chini ya mamlaka hakiwezi kujitawala, Hakiwezi kujiamulia. Naomba tusome Zaburi ya 8 mstari wa 6. Zaburi ya 8 mstari wa 6. Neno la Mungu nasema, umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako, umevitia vitu vyote chini ya mamlaka yake. Naomba tusome waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorintho sura ya 15 mstari wa 25. Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo sura ya 15 mstari wa 25. Neno la Mungu nasema, maana sharti amiliki yeye hata aweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Msikilizaji, Yesu amewekwa wakfu na kutiishiwa vitu vyote viwe chini ya mamlaka yake. Ametiishwa, vimetiishwa, ameinuliwa, vimetiishwa chini ya miguu yake. Sharti Yesu amiliki, sharti Yesu amiliki, sharti leo Yesu amiliki, sharti leo umkubali, sharti leo umwambie, umwamini, ili aweze kumiliki wachawi wanaokutesa, amiliki mapepo yanayokutesa, amiliki nguvu za giza zinazoshindana nawe, amiliki washirikina wanaopambana nawe, amiliki magonjwa yanayokutesa na amiliki na dhambi zinazokutesa. Tukikubali kutawaliwa na Yesu, popote sisi tutakuwa washindi. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Yesu Kristo atatawala pamoja nasi, na sisi popote tunapopita tuwashindi. Tukikubali kutawaliwa na Yesu, lazima tutashinda vikwazo vya Ibilisi, lazima tutashinda majaribu ya Ibilisi. Yesu ni kichwa cha kanisa, tujue. Yesu anayo mamlaka yote kwa imani ya wanadamu. Kwa hiyo ile mamlaka ya Yesu Kristo ameiwekeza kwetu sisi wanadamu ili tuweze kutawala pamoja naye. Nguvu ya Yesu ndani yetu ni kubwa kuliko nguvu za shetani zinazotusumbua. Yesu ameshinda, anatushindia na sisi. Ikiwa mamlaka ya Yesu haiangamizwi, hata sisi hatuwezi kuangamizwa. Ikiwa mamlaka ya Yesu haiangamizwi, hakuna atakayeweza kukushinda na atakayeweza kukuangamiza na kukumaliza. Hata kama watambe na kusema maneno mengi juu yako na kuambia ukweli, hakuna atakaye kushinda, maana mamlaka ya Yesu iko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kushambuliwa, maana mamlaka ya Yesu ina nguvu zote. Mungu abariki neno lake. Amen. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu nakuja mbele zako saa hii, e Bwana, kwa ajili ya watoto wako ambao wamesikia ujumbe wa neno lako. Naomba ujumbe huu ukawe sababu ya wao kufunguliwa katika mizigo na mateso walio nayo, wanaosumbuliwa na wachawi, nguvu za giza, wanaosumbuliwa na mapepo. Uweza, nguvu na mamlaka yako Bwana ikashuke na ukashughulike nao kwa utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen.